La kwanza niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa jitihada alizozifanya za kutupatia pesa nyingi kwa wakati mmoja mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam umekamilisha madarasa yote na wilaya ya Ubungo ndio wilaya ya kwanza kukamilisha ujenzi wa madarasa katika mkoa wa Dar es Salaam. Na hapa ni kwamba tumeona katika fedha hizi kwa mara ya kwanza hapa Makabe hawakuwa na sekondari, lakini kupitia fedha hizi wameweza kujenga sekondari mpya ya madarasa 20. Wana uhakika wa vijana wote wa kidato cha kwanza katika kata hii watapata nafasi kwa selection moja kuingia kwa wakati mmoja. Na ombi langu kwa wazazi na walezi na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ni kwamba Mama Samia ametusaidia kuondoa changamoto ya madarasa. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha watoto wote wenye sifa ya shule ya awali waende katika shule ya awali, wa shule ya msingi darasa la kwanza waende, na wa sekondari hatuna wasiwasi nao kama sekondari imekamilika. Kwa hiyo matokeo yalishatoka, ufaulu kwa mkoa wa Dar es Salaam ni asilimia 96. Tuna uhakika watoto wote wa sekondari kuingia kidato cha kwanza. Kwa hiyo mimi niseme tunashukuru na ni fursa sasa kwetu sisi wazazi na walezi kuhimiza watoto wetu wanakwenda shule. Sisi mkoa wa Dar es Salaam kwa pamoja tunamshukuru na kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa jitihada ambazo amezifanya na hasa kutupatia fedha hizi katika mkoa wetu bilioni 15 na milioni 20 kwa ajili ya kujenga madarasa 747 katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Nitoe tu taarifa kwamba maandalizi yote yamekamilika, kwa maana wilaya zote zimekamilisha ujenzi wa madarasa katika mkoa wa Dar es Salaam. Na msisitizo wangu ni kwamba fursa imepatikana, Mheshimiwa Rais ameifanya, ya kwanza elimu bure, lakini la pili ni kwamba tulikuwa kila mwaka tuna changamoto ya madarasa. Kwa mara ya kwanza swala hili linaenda kuwa sio tatizo katika mkoa wetu, na hamasa yetu ni kuwashawishi wazazi kuhakikisha kwamba watoto wa shule ya awali wanapatikana wa kutosha, shule ya msingi kwa maana darasa la kwanza wasikae na watoto, wawapeleke shule. Hatuna shida na watoto wa kidato cha kwanza ambao ni 78,738, ufaulu wa mkoa wa Dar es Salaam ulikuwa asilimia 96. Wote wale tuna hakika watakwenda sekondari. Kwa hiyo sisi tunasema tu kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamtia moyo. Ni rais ambaye anaipenda nchi yake, ni mwadilifu, ni mchapakazi, na ameweka wazi kwa mara ya kwanza kwamba jamani, nimekopa trilioni 1.3 na amezipa maelekezo kwamba zitumike katika afya, katika maji na katika elimu. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana na tumtie moyo kwamba kila nchi kama inahitaji maendeleo itatumia fedha za ndani, lakini pia na mikopo ya ndani na nje ya nchi katika kutekeleza kwa haraka miradi ya maendeleo. Na hili tumeliona, na mkopo huu ni wa kwanza kwake na unaleta tija ya kuondoa kero na changamoto ya upungufu wa madarasa katika mkoa wa Dar es Salaam. Wito wangu kwa wazazi ni kwamba leo hatuna changamoto ya ada kwamba elimu bila malipo. Hatuna changamoto ya madarasa, maana mara ya kwanza ilikuwa selection ikifanyika naambiwa waende kwanza hawa hawa wamekosa nafasi, hilo jambo halipo tena. Kwa hiyo ni kazi na hamasa kwa wazazi kuwatoa watoto wao kwenda shule. Kwa mkoa wa Dar es Salaam, kama nilivyosema kwamba taarifa za awali ni kwamba wale maoteo yetu kwa wanafunzi wa awali ni asilimia 32 tu. Kwa wanafunzi wa darasa la kwanza ni asilimia 52. Kwa hiyo ndio maana natoa wito na tumeshirikiana na viongozi wa chama, yuko mwenyekiti, tutatoka tukahamasishe. Hakuna sababu ya mtoto mwenye sifa ya kwenda shule ya awali au shule ya msingi atoke aende shule.